Gavana wa Tana River Dhadho Godana na mbunge wa Galole Said Hiribae wamekamatwa kutokana na mapigano ambayo yanaendelea katika eneo la Pwani ambayo yamesababisha kufikia sasa vifo vya takriban watu 20. Watu wengi wamejeruhiwa na mali kuharibiwa kufuatia wiki mbili za mapigano baina ya jamii kuhusu mzozo wa ardhi katika kaunti hiyo. Serikali sasa imetangaza maeneo 11 kuwa maeneo hatari, anavyoarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi kwenye guu hili la tanzia.
Mapigano kati ya jamii yalianza karibu wiki moja iliyopita katika eneo la Anole, kaunti ya Tana River, kabla ya kuenea katika vijiji vingine. Leo watu wanne zaidi wameuawa katika kijiji cha Meti, kaunti ndogo ya Tana Kaskazini, katika mapigano mapya ya kikabila na kufikisha jumla ya watu 20 waliouawa. Akithibitisha mauaji hayo, kamishna wa kaunti ya Tana River David Koskei alisema kundi la vijana kutoka jamii moja waliokuwa wamejihami kwa panga walimvamia mwanaume wa jamii nyingine na kusababisha kulipiza kisasi, ambapo vijana wanne waliuawa kwa kupigwa risasi. Haya yanajiri huku viongozi kutoka kaunti hiyo ikiwemo gavana Dhadho Godana na mbunge wa Galole Said Hiribae kukamatwa kutokana na ghasia hizo. Dhadho alikamatwa Jumamosi asubuhi baada ya kufika katika makao makuu ya upelelezi wa jinai DCI jijini Nairobi, huku mbunge wa Galole akikamatwa nyumbani kwake Nyali. Mbunge huyo alipelekwa katika kituo cha polisi cha Makupa. Kulingana na mkuu wa DCI Mohamed Ibrahim Amin, viongozi hao wawili walikamatwa baada ya kukosa kujibu agizo la awali la mahojiano kuhusu mapigano yanayoendelea Tana River. Mkuu wa polisi Douglas Kanja amethibitisha kukamatwa kwa wawili hao akisema uchunguzi kuhusu matukio yaliyosababisha mapigano hayo unaendelea na hatua zitachukuliwa kwa watakaopatikana na hatia.
Yes, we have arrested the governor of Tana River because the DCI and his team want to carry out some investigations related to what is happening in Tana River.
Katika kaunti ndogo ya Bangale, viongozi wa kidini na wakazi wanakusanyika kuwazika waathiriwa wa hivi punde wa mapigano. Huku mvutano ukiongezeka, viongozi wa kidini wanaingililia kati wakitaka amani kati ya jamii za wafugaji.
Jamii hizi mbili waliweza kuishi pamoja na Mungu amewaridhisha hiyo ardhi na wameishi pamoja na watazidi kuishi pamoja milele. Hakuna mmoja ambaye atakayeenda mahala pengine. Kwa hivyo hakuna sababu hata kidogo ya watu kusozana mpaka kufika kiasi ambao watu wanaanza kuuana.
Ni hasara kwetu tupoteze hata mtu mmoja, ni hasara kwetu hata kupoteza kuku wacha binadamu. Tunaomba serikali, wanasiasa waingilie hii maneno ambayo hatuwezi kubali, na katiba yetu imekataa, na katiba ya Mwenyezi Mungu imekataa.
Mamia ya watu pia wamekimbia makazi yao kutafuta usalama. Inaaminika kuwa mzozo huo ulianza baada ya serikali ya kaunti ya Tana River kutoa ardhi ya kuwapa makazi waathiriwa wa mafuriko waliokuwa wakiishi kando ya kingo za Tana River. Hapo jana serikali ilitangaza maeneo kadhaa ya kaunti ya Tana River kuwa hazina usalama na hatari. Wakati huo huo, baraza la magavana limejitokeza kulaani kukamatwa kwa gavana Dhadho, likitaja kama msukumo na kitendo cha uonevu na polisi. Mwenyekiti wa baraza hilo Ahmed Abdullahi, katika taarifa iliyotolewa Jumamosi, aliibua wasiwasi kuhusu uhalali ukamataji huo na jinsi ulivyoendeshwa. Rose Wangoi, NTV.